Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi narjuhu likashfi alkurub wa shadaid anna alladhi amhala al'usat liyawmi alhisab wal'iqab fi yawmin tukshafu fihi alastar wa tabayyana fihi ar-rihu min alkhusran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa lilkhalqi bidini alhuda walislam alladhi huwa afdalu min kulli aladyan sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bittaqwa Allahi innahu qad faza almuttaqun. Ahbab ar-rasul, ndugu zangu katika iman, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefaulu yule ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, leo hii tutazungumza tu japo kwa muktasar fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake na upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya waja wake na huruma zake namna zilivyo Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile ambavyo kwamba anawahurumia waja wake, na waja wenyewe nao wale ambao kwamba wanastahiki kuhimili na kubeba huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo kwamba wanatakana waishi katika hii ni dunia na wawe na hisia hipi na hisia ipi kutokamana na kukabiliana na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, bila kutaka kuwachosha, moja kwa moja tutaingia katika maudhuu kamili, ambayo maudhuu haya Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutokamana na kutueleza, ama Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Surat Al-Imran aya ya 15 mpaka ya 17, ndipo ambapo kwamba patatokea maudhuu yetu. Allah anaanza akiuliza ama anaanza kutueleza ni kana kwamba ni swali hili, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema qul aunabbiukum bi khairi min dhalikum, sema ewe Muhammad kuambia watu wako, sema Muhammad kuambia watu wako, nikwambieni yaliyo bora kushinda hayo, nikuelezeni yale mambo ambayo kwamba ni bora zaidi, zile swala zako unaziswali, sadaka zako ambazo kwamba unazifanya, eti kuna ahadi kadha, kuna fadhila kadha Allah ametuwekea, kuna malipo kadha ametuwekea. Yani malipo yote yale ambayo kwamba yalikuwepo na yametajika, ameyataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelezea. Sasa ndani ya aya hii katika sura ya tatu, juzuu ya tatu, sura kwa jina Surat Al-Imran, aya ya 15, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ama anazungumza kumwambia Bwana Mtume atuambie sisi, qul, sema ewe Muhammad, aunabiukum bikhairi min dhalikum, Je, nisiwaambieni mambo au jambo lililokuwa bora, nisiwaambieni, nisiwaelezeni yale yaliyokuwa bora, min dhalikum, kushinda hayo ni yapi? Ama yanaelekea wapi? Lilladhina taqau inda rabbihim, kwa wale ambao kwamba wanamuogopa Mola wao. Qul, sema ewe Muhammad, aunabbiukum bikhairin, nisiwaambieni jambo lililokuwa bora, min dhalikum, kushinda hilo ambalo kwamba watalipata kina nani? Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Mola wao, yale ambayo kwamba ni bora Allah amewaandalia ni yepi? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Nisiwaambieni yale ambayo kwamba ni bora kushinda hayo aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaomcha Mola wao, wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya kumuogopa. Allah akaanza kuieleza akasema, jannatun ni pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo kwamba chini yake kunapita mito, ni mabustani ya pepo ambayo kwamba ndani yake mnapita mito. Fiha azwajun mutahhara, na mna wake ambao kwamba wako tahara, mna wanawake ambao kwamba wameandaliwa wao walio tahara, tena watadumu humo wao, khalidina fiha, watadumu muda mrefu ndani ya hiyo pepo, watadumu milele ndani ya hiyo pepo. Wa azwajun mutahhara, na wana wanawake ambao kwamba wako tahara. Waridhiwanu minallahi, na wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hivi unafikiria kuna wema upi zaidi ya wema wa Allah kuwa radhi na wewe? Hivi unafikiria kuna wema upi kuzidi ule wema wa kwamba Allah amekuingiza katika bustani la pepo, na zaidi ya hapo yeye yuko radhi na wewe? Wallahu, na Mwenyezi Mungu, basirun bil ibad, anawaona waja wake. Mwenyezi Mungu siku zote ni mwenye kuwaona waja wake, namna wanavyokwenda mbio kwa kuitafuta pepo, wale wanaotafuta pepo, namna wanavyokwenda mbio, namna ya kutafuta mali, wale wanaotafuta mali. Kuna wengine katika ulimwengu huu nusu karne ya maisha yao wao wapo kwa kutafuta mali tu, yeye hayupo kabisa katika malengo ya kuitafuta pepo. Yeye kila lenye analifanya analifanya kwa manufaa ya dunia yake, na analifanya kwa manufaa ya nini kesho nitakula, nini jioni nitakula, kitu gani mke wangu atavaa, watoto wangu watasomaje, mi mwenyewe nitaishije, nitavaa nini, nitakula nini, nitajipaka nini. Yaani yeye yuko katika dunia tu, yeye hayupo kabisa kutokamana na kutaka fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hafikirii kesho yake, yeye anafikiria hapa yake. Sasa mimi na wewe siku zote tutakapoishi na kuwa tunaona tu mkono hapa mbele, lakini hatutafakari kutokamana na nyuma ya mkono, ndo pale tunapata hasara. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamjuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 15 ndani ya Surat Al-Imran, atukumbushe, atueleze, atuambie, qul, sema ewe Muhammad, aunabbiukum bikhairi min dhalikum lilladhina ittaqaw wa rabbihim inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Hivi nisiwaambieni lile ambalo kwamba ni bora zaidi kushinda hilo kwa wale ambao kwamba wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba tu katika dunia wataishi kwa amani na furaha, bali kuna bora zaidi ya hilo. Ni gani? Huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake juu ya waja wake ambao kwamba wanamuogopa kwa sasa katika ulimwengu, wanafuata kutokamana na maagizo yake, wanakatazika kutokamana na makatazo yake. Allah amewaandalia pepo inayopita chini yake mito, khalidina fiha, na kaidi kwamba watu hao wataishi humo milele. Wa azwajun mutahhara, na atawapea wanawake waliokuwa tahara huko. Kwa Kuna mwenzako anaishi katika hii dunia kazi yake kutafuta wanawake tu. Kuna mwenzako anaishi katika hii dunia yake ni kutafuta maisha tu, anakwambia life is sweet but too short, maisha ni mafupi lakini yako tamu zaidi. Sasa kutokamana na ufupi wake umejiandaa vipi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala maisha? Kumbe akili yako inakufundisha hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba waja hawa ambao kwamba wataipata hii pepo ambayo kwamba chini yake kunapita mito, waja wale ambao kwamba wamebashiriwa kwamba kuna neno bora, kuna mambo bora zaidi ya hayo ambayo kwamba yalikuwa nyuma yametajika, waja wale ambao kwamba watawapata wanawake hawa waliotohara, waja wale ambao kwamba wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waja wale ambao kwamba Allah anawaangalia kwa huruma waja wake hao, ladhina ni wale ambao kwamba yaquluna rabbana innana amanna, ni wale ambao kwamba siku zote wanakithirisha, siku zote ndimi zao ziko majimaji, wanakaa wakisema rabbana, ewe Mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini. Siku zote wanakaa wanalalamika kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, na wanamwambia rabbana inana amanna, ewe Mola wetu, hakika sisi tumeamini. Faghfir lana dhunubana, basi tusamee makosa yetu ya Allah, waqina adhaban nar, na utuepushe na adhaba ya moto. Sasa wewe kaa saa zote uko mbio kuifukuza dunia, alafu uone kama litakujia kumbusho tu la kutaka kumwomba msamaha Allah na kumwambia kwamba umemwamini na kisha kumwomba akuhifadhi na moto. Siku zote tajiri anakimbilia kutaka utajiri wake upande, wala hafikirii hata siku moja kushuka. Na siku zote maskini, kila anavyoishi maskini, yeye maskini anapigania umaskini, hataki kubakia katika cheo cha umaskini. Siku zote yule ambaye kwamba ni fukara anapigania asikae kwenye ufukara, yule asiokuwa nacho anapigania awe nacho, yule ambaye kwamba anacho anapigania asishuke hata siku moja akawa hanacho. Sasa ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tunatoroka kuingia katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watathubutikiwa ni zile neema zake na fadhila zake ni wale ambao kwamba wanazungumzwa katika aya ya 17. Allah anasema as-sabirina, ni wanaosubiri, wasadiqina, na wale ambao kwamba ni wa kweli, haki ya ukweli kutokamana na vitendo vyao na semi zao, af'al na akwali zao zote zimethibitika ni za ukweli. Walmunfiqina, as-sadiqina walqanitina, na wale watiifu. Yeye hata awe yuko katika shughuli gani, lakini akisikia mwito ambao kwamba unamtaka awe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi shughuli zake zote zinavunjika na kuwa ni mwenye kuelekea kule. Asabirina, wale ambao kwamba wanasubiri kutokamana na mabaya kila aina, wale ambao kwamba wanasubiri mitihani mbalimbali, wale ambao kwamba wanasubiri madhi mbalimbali, wanaudhiwa lakini ni wenye kusubiri, wanapata mitihani lakini ni wenye kusubiri. Wasadiqina, na wale wa kweli, hata iweje saa zote anauzungumza ukweli na anaueleza ukweli na anausambaza ukweli. Ndio watu ambao kwamba wamepewa ahadi ya aya 15. Hapo palipo aya nambari 15, hizo ahadi zinazopatikana hapo, mmoja miongoni mwa wale ambao kwamba watazipata ni mkweli, alafu na mwenye kusubiri. Walqanitina, na wale ambao kwamba ni watiifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmunfiqina, na wenye kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba katika midomo yao na katika akili yao na katika mioyo yao hawana neno sina. Neno sina limefutika zaidi, leta sini imefutika katika akili zao. Na wale ambao kwamba wanapenda kukithirisha mkono wa juu kuliko mkono wa chini, nikimaanisha mkono wao siku zote ni wenye kutoa na mikono yao siyo yenye kupokea.
Walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao kwamba wanaomba maghfira, wanamuomba istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah msamaha kabla haijafika alfajiri. Watu kama hawa, ndugu zangu katika imani, ndio watu ambao wataipata ama ndio watu ambao wanazivuna fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni rahisi kuupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni rahisi kuonewa huruma ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mimi na wewe ni tufanye bidii ili tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba muda anapotajwa Allah nafsi zetu hushtuka, muda ambapo kwamba zikija ni amri Allah anataka kadha, mimi na wewe tuwe ni wenye kuitikia kwa mapema. Kwa mnasaba wa aya ya pili ndani ya surati Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an akisema, innamal mu'minun, hakika ya wale waumini wa kisawasawa ambao kwamba wanalingana tu na wale ambao kwamba wataipata jaza iliyotajwa ndani ya hiyo aya ya 15 ndani ya surat Al-Imran. Waumini wa kisawasawa, alladhina, ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, muda anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingia wasiwasi, nyoyo zao hushtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na muda wanapoletewa na kufasiriwa dalili na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, imani zao zidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake huregea wakatawakkal, wakamtaka toba, wakamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo ndipo inajengeka na kuingia aya ya 16 ndani ya surati Al-Imran. Alladhina, hao ni wale ambao kwamba yaquluna rabbana inana amanna, e Mola wetu hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, tusamee makosa yetu, waqina adhaban nar, na utulinde na adhabu ya moto. Ama tukirudi katika hadithi, ana Abi Dharr al-Ghifari, hadithi imetokana na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, radhiya Allah imfikie naye ani nabii fima yarwi an rabbihi azza wa jalla annahu qala, asema imetokana na mtume kutokana na yale ambayo kwamba yamepokewa kwa Mwenyezi Mungu Mola wake, kwamba Mola wake amesema. Angalia fadhila na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyotupenda na namna mimi na wewe vile ambavyo kwamba tunaipoteza chance kama hii na tunajisahau katika hii dunia. Chukua maneno haya au mito hii tisa, maneno haya tisa au maneno haya tisa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiita mimi na wewe mara zaidi ya tisa au mara zaidi ya sita. Allah anatuita ili tuufate mpangilio na maneno yale ambayo kwamba yeye mwenyewe anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaita akisema ya ibadi. Angalia fadhila zake Allah namna anavyotubembeleza, anatuita ya ibadi. Allah anasema ya ibadi, ewe mja wangu, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma kwa dhati yangu ya nafsi. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nimeifanya iwe kati yenu ni haramu hiyo dhulma. Fala tadhallamu, basi msidhulumiane nyinyi, msidhulumiane kwa sababu mimi mwenyewe sitowadhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba yeye laisa bidhallamin lilabid, yeye si mwenye kudhulumu waja wake. Mwenyezi Mungu si dhalimu ambaye atamdhulumu mja wake. Mungu hawezi kuwa dhalimu kabisa. Man amila salihan falinafsihi, ataitenda mema anaitendea nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na ataitenda maovu anaitendea nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu si dhalimu mwenye kudhulumu nafsi za waja wake. Lidha, chagua wewe pale ambapo kwamba ni pema, hutoidhulumu nafsi yako, na hakuna jambo baya kama mja kuidhulumu nafsi yake. Huruma ya Allah na fadhila ya Allah ya mwanzo anatueleza kwamba yeye hamdhulumu mtu, na amekataza mimi na wewe tusidhulumiane. Lidha, tusidhulumiane. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita akisema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallu, Hakika nyote mlikuwa mmepotoka, nyote mlikuwa mmepotoka, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye kwamba nimemuongoza. Fastahiduni ahadikum, takeni kuongozwa, mimi nitawaongoza. Hakuna ambaye kwamba anaweza kuongoka isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa tayari kutaka kuongozwa na Allah. Kwa mnasaba wa mwisho mwisho wa aya, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawezi ingilia kati watu kutaka kuongoza kabla watu wenyewe hawajamuomba Mungu awaongoze. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah ili tukatake kuongozwa, kwa sababu Allah yupo tayari kutaka kutuongoza kwa fadhila zake na kwa nguvu zake na kwa kudura zake. Ya tatu, Allah anatuambia ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote mna njaa nyinyi, nyote mna njaa, illa man atamtuhu, isipokuwa yule ambaye kwamba nimemlisha. Fastat'imuni ut'imukum, basi lishaneni nami nitawalisha, au ombeni kulishwa kutoka kwangu nami nitawalisha. Chochote ambacho kwamba utakuwa unakitaka ndicho cha halali kutoka kwa Allah, basi mtake Allah atakupea. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ari, nyote mlikuwa uchi nyinyi, hakuna alozaliwa akawa na nguo, hakuna aliyeishi tumboni na nguo, nyote ni aibu, nyote mko uchi. Illa man kasautuhu, isipokuwa yule ambaye kwamba nimemstiri nikamvisha, isipokuwa yule ambaye kwamba nimemvalisha. Fastakusuni aksukum, basi nivisheni nitawavisha, au vishaneni nitawavisha, sitirianeni mimi nitawastiri. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mambo ambayo kwamba yako wazi na huruma zake zinaonekana moja kwa moja, bali mimi na wewe hatutaki kujichagulia na kutaka kuingia katika fadhila za Allah, bado tuko kule kule tuliko katika nafsi zetu. Yakiongewa yanayoongewa yaweze kukujenga, yanaingia na sikio la right alafu yanatoka na left. Ukishakung'uta huku na kukung'uta huku, basi umeacha pale pale. Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhituna billaili wan-nahar, hakika nyinyi ni wenye kukosea mchana na usiku. Wa ana aghfaru dhunuba jamia, na mimi ndiye mwenye kusamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi mtakeni msamaha nitawasamehe. Hizi ni fadhila za Allah kwetu sie binadamu. Basi wakati mimi na wewe tutaziacha fadhila kama hizi zitupite tu hivi hivi, tutakuwa tumeipoteza chance ambayo kwamba tutakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma nadama, siku ya majuto. Na jambo kama hili kama hatutarajii wala hatutegemei, mimi na wewe litufike. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe ni wajibu kupeana nasaha, mimi na wewe ni wajibu kuambiana, na ili kuambiana, ili mimi na wewe tuzipate zile njema ambazo kwamba ni wajibu, na tuzipate zile fadhila ambazo kwamba ziko kwa Allah, kwa sababu hazina wengine ambao kwamba wanatakana wazipate, si za mahayawani zile, bali ni za binadamu. Kama mimi naongea na wewe unasikia, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ajalie yao yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia ndiyezungumza na wewe uliyesikiza. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba tutazipata fadhila zake na kuzifanyia kazi hapa ulimwenguni, na vile vile tuambulie kwamba tuwe warithi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba tutazirithi na tukaipate pepo iliyokuwa njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.